Ufafanuzi, uchambuzi na uchanganuzi wa michezo. Tahariri ya Kindumbwendumbwe.
Karibu Mwanaspoti kwenye tahariri hii leo, naitwa Harun Thoya. Kadi za manjano na nyekundu ni sehemu ya mbinu ya kinidhamu ya kudhibiti tabia ya wachezaji uwanjani. Mchezo wenyewe una mabadiliko ya muda wa ziada na sheria dhidi ya tabia za kikatili na vurugu kwenye uwanja wa michezo. Wachezaji wengine ni wakali sana katika mtindo wao wa uchezaji, wasio na heshima katika usemi, wananyima nafasi za kufunga mabao na mengine mengi. Hebu tuangazie wachezaji sita wanaongoza kwenye kulambishwa kadi nyingi zaidi nyekundu kwa tabia zao za utundu uwanjani. Duncan Ferguson ndiye mchezaji mwenye kulambishwa kadi nyingi nyekundu kwenye historia ya Premier League, jumla ya kadi 8 nyekundu. Mchezaji huyo wa zamani wa Everton maarufu kama Big Dunk ana rekodi isiyo na kifani ya utovu wa nidhamu katika ligi kuu nchini Uingereza. Ni mmoja wa wachezaji wa kutisha sana kuwakabili. Tabia yake mbaya haikuishia tu wakati wake kwenye ligi kuu. Anajulikana kwa rekodi yake ya kumpiga kichwa John McStay wa Raith Rovers alipokuwa akiichezea Rangers. Alitumikia kifungo cha mechi 12 na alifungwa gerezani kwa miezi 3 baada ya kufunguliwa mashtaka ya kushambulia. Ferguson alikuwa na wastani wa kadi nyekundu moja baada ya kila mechi 33 kwenye Premier League. Mchezaji wa zamani wa Arsenal na Ufaransa, Patrice Vieira anachukuliwa kuwa mmoja wa viungo bora zaidi wa ulinzi wa kati wote. Kwa sababu ya tabia yake ya kuimarika, alipenda kujitolea kabisa kukabiliana na hali hiyo, ilimletea sifa mbaya kama kiungo wa kati. Vieira alipata kadi nyekundu 8 katika mechi 307 za Premier League. Richard Dunne alijulikana kwa uzembe wake uwanjani kama mchezaji wa Premier League. Alichezea Everton, Manchester City, Aston Villa na Queens Park Rangers. Dunne anashikilia rekodi ya pamoja ya Premier League kwa kuonyeshwa kadi nyekundu nyingi zaidi mara 8 kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Pia anashikilia rekodi ya kuwa na idadi kubwa ya mabao ya kujifunga. Vinnie Jones ni wanne kwenye orodha hii akiwa na jumla kadi 7 nyekundu alizolambishwa kwenye mechi 184 alizocheza za Premier League. Jones alivichezea vilabu vya Wimbledon, Leeds United, Sheffield United, Chelsea na Queens Park Rangers kama kiungo mkabaji kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1999. Jones alikuwa sehemu ya Crazy Gang, jina lililopewa timu ya Wimbledon miaka 80 na 90, na alishinda nao kombe la FA mnamo mwaka 1988. Lee Cattermole alionekana katika siku zake za kucheza kama kiungo mkabaji mgumu. Kamwe hakuwa mtu wa kutoa sauti nyingi kuhusu hatua za kinidhamu. Tabia yake mbaya ilimfanya kumaliza mechi kwenye kitabu cha mwamuzi cha wachezaji wasio na nidhamu. Alikipiga kwenye klabu ya Middlesbrough, Wigan Athletic, Sunderland na kukusanya jumla ya kadi 7 nyekundu. Gwiji wa Manchester United Roy Keane ni mmoja wa viungo wakali zaidi kuwahi kutokea kwenye Premier League, akiwa ametajwa katika orodha ya FIFA 100 ya wachezaji bora zaidi duniani mwaka 2004 pamoja na Pele. Kiungo huyo wa zamani wa Manchester United ana kadi nyekundu 7 akiwa na wastani wa kadi moja nyekundu kila mechi 52. Ndiyo tahariri hii leo, tupatane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Harun Thoya.
Hayo yalikuwa makala ya Tahariri ya Kindumbwendumbwe.